Jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba angalau michezo inachukua hadhi yake inayotakiwa. Mpaka sasa hivi hali ikoje?
Mimi nimeridhika sana, nimeridhika kwa sehemu kubwa mbili. Ya kwanza, tumepata uongozi mpya wa TFF, uongozi ambao kwa kweli Watanzania wengi waliweka matumaini yao kwao kwamba huwezi kubadilisha hali ya hewa iliyokuwepo, na sipendi kuwapigia debe, lakini Watanzania wote nafikiri wameridhika kwa hatua ambayo tumefikia. Soka Tanzania ilikuwa imetawaliwa na imani zaidi kuliko hali halisi. Tulitegemea matokeo mazuri bila kuyafanyia kazi, na ndio maana hata soka yetu iligubikwa sana mambo ya ushirikina, kuamini kwamba kunaweza kuwepo kamati za ufundi sana tukashinda. Tujawahi hata siku moja kushinda na hizo kamati za ufundi. Siri iliyopo kufanikiwa katika michezo ni mazoezi, na mimi hilo nalishukuru sana kwamba uongozi mpya wa TFF pia nao umeshikilia hilo. Lakini la pili, sio mazoezi tu, lakini vile vile miundo mbinu ya michezo. Tanzania tulikuwa nyuma sana ya viwanja. Nafurahi kwamba kuna mwamko mpya sasa hivi wa miundo mbinu kuiboresha viwanja. Nimefurahi sana, nimepitia Singida, nimeona jinsi ambavyo viwanja vinavyotengenezwa sasa hivi. Na sisi wenyewe sio kwamba tumeenda nje ya nchi. Nimeenda Iringa juzi, nimeshangaa kiwanja cha Samora kinapendeza sana. Of course Dar es Salaam tumemaliza sasa hivi kiwanja chetu cha taifa kinapendeza sana sana sana. Nafikiri wanatukabidhi wiki ijayo. Na ukiangalia sasa hivi mipango ya TFF, maboresho ya viwanja yako mstari wa mbele. Kwa hiyo hicho kitu kinanipa moyo sana. Lakini na sisi upande wa wizara tumeanzisha utaratibu sasa hivi wa kwenda wilaya hadi wilaya, halmashauri hadi halmashauri, kuangalia ni shule zipi ambazo hazina viwanja kabisa, kwa sababu sisi ukitaka ukawa na timu ya taifa nzuri lazima tuanze na vijana wakiwa wadogo sana. Sehemu yenyewe pekee ya kulea vijana ni mashule. Hizo ndio people's sports academies. Hata kama hatuna sports academies za kutosha, lakini hizo ni shule zetu za msingi. Na hiyo michezo ya UMITASHUMTA ndio inayotuzalishia mabingwa. Kwa hiyo la msingi tunataka tufike mwaka kesho tunajua kabisa wilaya fulani na matatizo ya viwanja. Na ndio maana nimefika hapa Arusha, nimefurahishwa sana kusikia kwamba wenzetu wa FFU nao wanacheza kiwanja kimekaa vizuri sana cha nyasi. Nataka nikaangalie kesho asubuhi ili mikoa mingine tuwaambie sio lazima uende Afrika Kusini au Ulaya. Unaweza kuja ukaenda Singida, ukaenda Iringa, ukaja Arusha, ukajifunza namna ya kuweka nyasi, kiwanja kikawa kizuri sana.
Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tumekuona labda nje ya soka, pia wewe ni waziri wa sanaa, pia kulikuwa kuna jitihada za kuhakikisha kwamba kazi za sanaa na wasanii wetu angalau zinapata thamani ya kutosha na kuondoa yale malalamiko yao, na hiyo pengine hali ikoje mpaka sasa?
Tumefanya kazi kubwa sana kwanza kukutana kila kikundi cha sanaa na vya michezo, na tumeshabaini matatizo yako wapi. Upande wa michezo basi nafikiri tumeshaongelea. Michezo mingine mnaona matunda yameanza kujitokeza mazuri. Sasa upande wa boxing, jana tumeweza kushikilia taji letu la ubingwa wa lightweight wa dunia upande wa Global Boxing Council. Upande wa sanaa, kinachonifurahisha zaidi ni kwamba jitihada zilikuwa tumeanzisha kwanza za kubadilisha sheria, kuboresha sheria yetu ya haki miliki, zimefika mahali pazuri sana. Nadhani katika bunge inayokuja kama inayokuja lijalo lazima tupitishe hiyo sheria. Tumeshirikiana vizuri sana Wizara ya Viwanda na Biashara ili angalau COSOTA kuipa meno na kuipa nguvu zaidi na haki za wabunifu Tanzania ziweze kutiliwa maanani. Na sio hivyo tu, tumeanzisha juhudi sisi wenyewe wa Tanzania za kuangalia ni kiasi gani tunaweza kupata kwa kutumia TEHAMA. Kwa sasa hivi mambo ya kuita mgambo, kufukuzana hizi CDs imepitwa na wakati. Duniani kote sasa hivi mambo ya CD, lakini hata vile vile kuna vijana wetu wameanza kama Wasafi na wengine makundi mbalimbali ya wasanii wanaingia kwenye YouTube lakini bado ilibidi mimi nitume wataalamu wangu kuangalia hata kwenye YouTube kweli tuna control na data ya YouTube ama tu unaona wameangalia watu sijui milioni 2, kumbe wameangalia milioni 50. Maana wewe huna control, huna teknolojia ya kuweza kutawala wanachotumia wenzako katika YouTube. Kwa hiyo tumeanzisha hizo juhudi na mimi napenda kuwafahamisha kwamba upande wa sanaa za ufundi Tumepiga hatua kubwa sana. Tuna kikundi cha TEHAMA pale na viongozi wa shirikisho la sanaa za ufundi wamefikia mahali ambapo sasa hivi tumesaini mkataba na tumeanza kuorodhesha kupata kanzidata ya wasanii wote wa sanaa za ufundi. Ukianzia pale tayari umeshaanza kupiga hatua kubwa ya kuweza kutambulika, kwa sababu lengo letu kubwa ni kila anayetambulika atakuwa na barcode yake, na tunaweza kuuza vitu ndani kutumia mtandao badala ya kutumia middleman, watu wa katikati. Kwa upande wa sanaa muziki, shirikisho la muziki Tanzania ambalo na filamu vile vile, wote nao tumepiga hatua kubwa sana. Juzi mmetuona wakisainiana mkataba kati ya shirikisho la filamu liko chini ya huyu Rais Mwakifamba na wenzake pamoja na kampuni moja ya Tehama Dar es Salaam. Naelewa ndani ya miezi 6 kutatokea mabadiliko makubwa sana. Lengo letu kubwa ni kumuondoa huyu mtu wa katikati aliyekuwa ananyonya sana wasanii. Mtu anakuwa tuna biashara yake Kariakoo, wewe unaenda una shida, unahitaji mtaji, mtaji ulikosekana, basi unamuuzia kazi yako ya sanaa kwa shilingi milioni 3, wakati anakuja kupata zaidi ya milioni 50, 60, 70, 80. Hiyo itakuwa ni mwisho tukifikia kwa kweli mwaka kesho, najua tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana.
Nakushukuru Mheshimiwa.
Asante sana.